Habari gani? Hii ni Azam News, uko nami Charles na mwenzangu Basi kama ilivyo desturi, tukiwakaribisha tunaanza kwa muhtasari.
Ivona.
Sasa muhakikishe kufanya reforms kwenye wizara.
Rais Magufuli achoshwa na utendaji Wizara ya Mambo ya Nje, aagiza mabadiliko.
Mkurugenzi kwa mamlaka alionayo amechukua hatua ya kuwavua madaraka.
La kufutwa kwa mtihani chemba la tua kwa watendaji wa elimu.
Uchaguzi wa naibu meya Ilala wakumbwa na tafrani, kumbi la moto washinda. Naam, Rais Dr. John Magufuli amerudia kauli yake ya kutaka kufanyike mabadiliko ya watendaji ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ili kuleta ufanisi kutokana na wengi wao kuonekana kuzoea na hivyo kufanya shughuli zao kwa mazoea. Dr. Magufuli ametoa maagizo hayo alipomwapisha katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Faraji Mnyepe, huku akisema ni vema wakawaondoa baadhi ya wakurugenzi na kuwapeleka kwenye wizara nyingine na kuwachukua wengine kuwapeleka wizara hiyo. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ishara ya kuanza kutekeleza majukumu mapya ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje katika nafasi ya katibu mkuu, ambapo baada ya kiapo Rais Dr. Magufuli akatoa maagizo baada ya Dr. Mnyepe kubainisha anaifahamu wizara.
Inaonekana wizara umeielewa. Kuielewa wizara na kuyatekeleza ni mambo mawili tofauti. Sasa mimi nachotaka kukueleza, umeyaelewa, nenda ukayatekeleze. Nendeni mkafanye kazi. Tunahitaji mabadiliko ya kweli katika wizara hii. Ina challenge nyingi sana. Wakurugenzi wako hapa ninawaona, wapo wakurugenzi wengine wazuri sana, lakini inawezekana wengine wamezoea sana. Ni lazima mfanye mabadiliko bila huruma. Nafasi zipo kwenye mawizara mengine mengi, wanaweza wakahamishiwa kwingine na wengine wanaweza wakahamishiwa pale, ukamix supu iwe nzuri zaidi.
Ukisoma waraka wa Rais wa mwaka 1964 unatoa maelekezo ya namna ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa utakavyofanya kazi na wizara nyingine na mabalozi na jumuiya ya kimataifa. Waraka ule ni moja ya vitu ambavyo naenda kuvisimamia.
Nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu kwa Mungu na taifa langu.
Shughuli nyingine ilikuwa ni kuapishwa kwa skauti mkuu Mwantumu Mahiza, ambaye yeye pamoja na watendaji wengine wakaeleza majukumu walionayo katika uendeshaji wa skauti nchini.
Ni kuhakikisha uskauti unaenea kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu ili tuweze kupata wazalendo wa kweli.
Chama cha Skauti Tanzania lengo lake kubwa ni kulea vijana katika misingi ya uzalendo na kuwajengea maadili mema.
Na scout nayo iwe ni movement nzuri kwa wale watakosimuliwa habari yenu, vinginevyo mtatutia aibu.
Baada ya maombi haya, Rais Dr. Magufuli akaahidi kuyatekeleza, huku akibainisha kwamba skauti imekuwa ikijenga uzalendo na upendo miongoni mwa wanachama wake.
Ninafahamu zipo baadhi ya changamoto ambazo mnapambana nazo. Nataka niwaambie niko pamoja na ninyi, na kwa vile Mzee Mwinyi ameshazungumza hapa, napenda niahidi kwenu kwamba tutazishughulikia kadiri ya uwezo tutakavyokuwa nao.
Zoezi la kuapishwa lililofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam ni matokeo ya mabadiliko machache aliyoyafanya Rais Dr. Magufuli katika baraza la mawaziri yaliyoendana pamoja na kubadilishwa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje aliyepelekwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Magufuli amepokea taarifa ya maendeleo ya kazi ya udhibiti wa mapato ya serikali kutoka timu ya wataalamu wanaotengeneza na kusimamia mifumo ya mapato ya serikali, wakaguzi na wataalam wa bajeti. Timu hiyo inayoongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Doto James imefanikiwa kuokoa shilingi trilioni 3.2 ikiwemo trilioni 2.2 zilizookolewa kutoka mifuko ya hifadhi ya jamii na ni baada ya kufanyika kwa uhakika. Dr. Magufuli baada ya kupokea taarifa hiyo akawaonya wote ambao bado hawajajiunga kwenye mfumo huo kufanya hivyo, kinyume na hapo watachukuliwa hatua kali.
Pasiwepo na chief executive yoyote au mkuu yoyote au katibu mkuu yoyote, anybody ambaye atakuwa anakataa kuingia kwenye mfumo huu. Ninyi nendeni tu namwambia bwana, tunaingiza kwenye mfumo huu. Anayewaletea vipingamizi na kuwakwamisha kwenye mfumo huu kwa interest zake, julisheni katibu mkuu wenu, julisheni chief secretary, take action immediately. Lakini otherwise narudia tena kuwapongeza sana, mmefanya kitu kikubwa sana, mmeokoa hela za Watanzania. Endeleeni kuwa wazalendo, endeleeni kuweka maslahi mapana ya Tanzania. Watanzania wanaweza. Mmeokoa ma trillions of money, trillions of money. Kwa sababu kama mmeokoa hayo madeni kwa kufanya hiyo special auditing, mkasave trilioni 3.218, mmeongeza zile production ya makusanyo kutoka billions and billions of money.
Ni Dr. John Magufuli, Rais wa Tanzania. Siku moja baada ya Baraza la Mitihani Tanzania kufuta matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la saba katika shule zote za wilaya ya Chemba na baadhi ya shule nyingine mkoani Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam, uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chemba umewasimamisha kazi watumishi 10 na kuwashusha vyeo walimu wakuu wa shule 5 kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya udanganyifu katika mtihani huo uliofanyika mwanzoni mwa mwezi uliopita. Allen Silvery anayo taarifa zaidi.
Ni takribani kilomita 100 kutoka Dodoma mjini hadi kuifikia wilaya Chemba, na mapema hii leo waandishi wa habari wakawasili wilayani hapa na kuzungumza na mkuu wa wilaya Chemba Simon Odunga kuhusu kufutwa kwa matokeo ya mitihani darasa la saba kwa wanafunzi wa wilaya hiyo. Odunga pamoja na kusikitishwa kwa tukio hilo, hapa anaweka bayana hatua zilizochukuliwa kwa wahusika wanaotuhumiwa kufanya udanganyifu huo.
Mkurugenzi kwa mamlaka alionayo amechukua hatua ya kuwavua madaraka hawa watendaji wa elimu kata. Lakini vile vile mkurugenzi mtendaji wa halmashauri amewavua madaraka walimu wakuu wa shule za msingi wafuatao: Mwalimu Noela Moshi Chambo, mkuu wa shule ya msingi Farkwa; Mwalimu Jinjo Idi Mohamed, mkuu wa shule ya msingi Kinkima; Mwalimu Joseph Mvula, mkuu wa shule ya msingi Bugenika; Mwalimu Hamidu Adamu Idrisa, mkuu wa shule ya msingi Chemba, na Mwalimu David Kilunda, mkuu wa shule ya msingi Makamaka. Hawa wamevuliwa madaraka leo, lakini hatua zinaendelea kuchukuliwa mahususi kutokana na uchunguzi unaoendelea. Mimi niseme nimesikitishwa sana na tukio hili kwa sababu tulikuwa na maandalizi ya kutosha, na katika maazimio hayo ndio tuliokubaliana kwamba hii ndio mikakati thabiti inayoweza kutuondoa katika ufaulu wa chini kwenda katika ufaulu wa juu. Hili lililofanyika sio mkakati wa wilaya wala sio mkakati wetu kama halmashauri, ni mkakati wa watendaji wazembe, wasio waadilifu, wasiotaka kutekeleza wajibu.
Mapema akizungumza na waandishi wa habari, mbunge wa Chemba Juma Nkamia amelaani vikali kitendo cha watumishi kujihusisha na udanganyifu huo. Nimefika katika shule ya msingi Chemba, shule ambayo ni miongoni kati ya shule 100 ambazo zimekumbwa na kazi hiyo, na kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao walikwisha tayari kuhitimu darasa la saba.
Najisikia vibaya. Mitihani tulikuwa tumefanya si wenyewe tu kwa akili zetu. Tulisoma kwa bidii sana na tulijitahidi katika mitihani yetu. Kila mmoja wetu alifanya Kwa vyovyote vile anavyoweza mwenyewe, hatukupewa majibu yoyote.
Kurudia mitihani kati sisi tushamaliza, tushafanya mtihani, tuna uhakika tulifanya vizuri. Na tulikaa kambi miezi miwili, tuna uhakika yani tulisoma vizuri kwa bidii, tulikuwa tunajitahidi. Kila wiki tulikuwa tunafanya mitihani ya wiki, yani tulifanya mtihani, tumefanya mtihani tena tunaambiwa tunarudia mtihani, tunajisikia vibaya sana.
Dakika chache mara baada ya kuzungumza na wanafunzi ambao wamefutiwa mitihani yao, pia nimefanikiwa kuzungumza na mkuu wa shule hii ambaye uteuzi wake umetenguliwa, ambapo amekana kuwepo kwa udanganyifu huo katika mitihani iliyofanywa Septemba mwaka huu.
Baada ya kupata hizi taarifa mchana, mimi binafsi nilifadhaika kwamba wilaya ya Chemba tumefutiwa matokeo kwamba kutokana na udanganyifu, lakini mimi binafsi kitu kama hicho naamini kilikuwa hakipo.
Hapa Azam News imefika katika moja ya kijiji katika wilaya hii ya Chemba na kuzungumza na baadhi ya wazazi wa eneo hili, ambapo wameonyesha kusikitishwa na hatua iliyochukuliwa na serikali kwa kufuta mitihani ya darasa la saba.
Miko ya walimu nadhani haipo. Hii leakage lazima itokane na walimu, sio kwa maofisa. Nadhani ni pengine kuna kasoro kwenye walimu wetu. Tunawapataje? Malezi yao yapoje? Na inawezekana kama anafanya biashara ni kukosa kujiamini, ni kukosa kufanya shughuli nyingine za maana, akatafuta njia za mkato.
Si wazazi kwanza tumeathirika. Mimi mmoja wapo, mtoto wangu amekaa bwenini shule mwezi mzima. Hela zote nilizochangia pale hazina mafanikio na mimi, na hatimaye tena kesho kutwa narudia mtihani. Kwa hiyo siwezi nikalaumu ngazi za chini. Mtihani huu unatungwa ngazi za juu na taifa. Na kama ni kuvuja kutoka taifa katikati kuja kwenye shule, hapo ndo kuna mchezo kaliochezeka. Kwa hiyo walimu ni kama wameshirikishwa na baadhi ya viongozi wenye kujali maslahi yao.
Oktoba 8 na 9 mwaka huu, wanafunzi wa shule zote ambao zimekumbwa na kadhia ya kufutiwa matokeo yao katika wilaya hii ya Chemba watarudia tena mitihani yao. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Tunaliangalia zaidi swala hili, tumemwalika Mwalimu Bahati Mtila. Ni mwalimu kutoka shule ya msingi King Solomon ambayo iko Mbagala Tuangoma. Tuzungumze kidogo masuala haya.
Naam.
Mwalimu Mtila, karibu sana.
Naam, asante sana, nashukuru.
Naam.
Naam.
Tuanze kwa kiwango gani wanafunzi hawa wanatakiwa kuandaliwa, kwa sababu baada ya ule mtihani kumalizika, wengi wako nyumbani na wengine akili zao zimejaa tu kwamba wanakwenda form 1 kidato cha kwanza.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. La kikubwa zaidi, wanafunzi hawa wanatakiwa waandaliwe kisaikolojia. Manake mpaka sasa hivi saikolojia yao imeshaharibika. Manake kwanza mwanafunzi ndo ni innocent. Hahusiki na chochote katika swala zima la kuvuja kwa mtihani. Hivyo basi serikali tumeona imefanya jukumu lake, limetekeleza jukumu lake la kuweza kuhakikisha kwamba wanadhibiti au wanatoa hukumu kwa wale ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine. Lakini hii inabaki, je, yule mwanafunzi ambaye ni mhusika mkuu anatakiwa akae chini aweze kufanya ule mtihani. Je, ameandaliwa vipi? Sasa hapo tuna jukumu zito sana la kuweza kumwandaa huyu mtoto kisaikolojia ili aweze kwenda kuketi kwenye mtihani akiwa na hali ya kuweza kufanya mtihani ule vizuri kama inavyotakiwa. Pasipo kufanyika hivyo, yoyote yanaweza yakatokea.
Mwalimu, tumesikia hapa katika taarifa iliyopita ya Chemba kule kwamba kuvuja huku kwa mitihani walimu nao wanahusika.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kuna ukweli gani katika hili? Na wewe ni mwalimu.
Ndio, ndio. Kuvuja kwa mitihani, mwalimu huwa ni mtu wa mwisho kabisa, sababu mitihani inaandaliwa katika ngazi ya juu kabisa. Inashuka, inashuka, inashuka mpaka inafika kwa mwalimu. Maanake mwalimu ni mtu wa mwisho kabisa, mwisho wa siku inafika kwa mwanafunzi. Kwa hiyo kama mtihani unapangwa mtihani huu uvuje, maanake swala la kuvujisha mtihani linaanzia katika ngazi za juu, linashuka chini mpaka inafikia kwa mwalimu. Sababu mwalimu yeye kazi yake ni kusubiria mitihani ili aweze kuambiwa mtihani ni huu, ni huu, ni huu. Lakini kuna viongozi katikati hapa wengi wanaopokea mtihani mpaka mtihani unafanikiwa vile. Na mtihani unakuwa na ulinzi mkali. Mwalimu ni mtu mdogo sana katika swala zima la kudhibiti mitihani au kuhakikisha mtihani, kufanya jitihada za mtihani kuvuja. Mwalimu ni mtu mdogo sana. Manake bila shaka hizi harakati za kuvuja kwa mitihani sio process ndogo, ni process kubwa ambayo inafuata hatua na ngazi kwa ngazi. Ndio maana tumeona baadhi ya viongozi hapo wamehusika moja kwa moja, waratibu elimu, maafisa elimu, tumeona kabisa wameingia moja kwa moja kwenye swala zima la uvujaji wa mitihani. Naam.
Mwalimu Bahati, tunatokomezaje sasa swala hili?
Naam.
Manake linajirudia rudia tu la udanganyifu katika mitihani, na tunaweza kupata madaktari, tukapata walimu baadaye, mainjinia ambao wamepenya penya katika mitihani kama hii, na ni hatari hii.
Ndio. Ndio. Na ni hatari sana kwa sababu mwisho wa siku wale watu ambao tutakuja kuwapokea baadaye, ambao watakuja kuwa viongozi, watakuwa kufanya kazi katika sekta mbalimbali, watakuwa hawana weledi ule unaostahili. Kwa hiyo mimi ni shauri tu serikali iendelee kujipanga na kuzidisha juhudi za kuweza kudhibiti mianya yote ambayo inasababisha mitihani hii kuvuja. Kwa hiyo serikali ikijipanga vizuri, swala hili linaweza likafutika kabisa, kwa sababu mtu wa kwanza anayetunga mtihani ni serikali. Nikizungumzia baraza la mitihani, wao ndio wanahakikisha mtihani unaweza kumfikia mwanafunzi katika kila shule, katika kila wilaya, katika kila mkoa. Kwa hiyo kumbe dhamana kubwa ni ya wao wenyewe kuweza kulisimamia hili. Lakini pia watu wenyewe, walimu, maafisa elimu, lazima wawe na utu na wajidhatiti kuhakikisha kwamba swala hili halifanyiki ili kuweza wanafunzi wafanye mtihani halali na tuweze kupata viongozi baadaye wa kweli ambao wamesoma kweli kabisa ili tuweze kujenga taifa letu.
Asante sana Mwalimu Bahati Mtila.
Ndio, mimi ni kushukuru sana, lakini pia nimalizie hapa kwamba serikali ni waombe wawaandae wazazi kisaikolojia ili wazazi waweze kuwapatia neno wanafunzi ili nao wanafunzi waweze kujua kwamba aha, kumbe tunaenda kuketi kwenye mtihani siku ya tarehe 8 na tarehe 9 kwa sababu lilitokea hili na hili na hili na hili, kwa sababu mwanafunzi ni mtoto mdogo, anamwamini sana mzazi na mtu wa pili kumwamini ni mwalimu. Kwa hiyo walimu wakiweza kuandaliwa vizuri na wazazi wakaandaliwa vizuri, wataongea na watoto vizuri ili watoto waweze kwenda kuketi kwenye mtihani vizuri. Isipofanyika hivi, matokeo yake yatakuja kuwa sio mazuri kwa namna moja au nyingine.
Asante sana Mwalimu Mtila.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana. Karibu tena siku nyingine tukikuhitaji, basi usisite.
Asante. Asante sana.
Basi ni Mwalimu Bahati Mtila, ni mwalimu wa shule ya msingi ya King Solomon ambayo iko Mbagala Tuangoma, tukizungumzia masuala haya ya udanganyifu katika mtihani wa darasa la saba, na mtihani wenyewe sasa utarudiwa Jumatatu na Jumanne ijayo. Kwa hiyo nadhani wanafunzi mliokuwa mkitufuatilia mmeweza kujua mawili matatu na mtajiandaa vilivyo. Hii ni Azam News. Zanzibar yajizatiti kwa usalama na udhibiti magendo, kamera za usalama kutumika. BAKWATA yarejeshewa ardhi iliyouzwa kinyemela kwa mwekezaji wilaya ya Hai.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Uchaguzi wa naibu meya wa manispaa ya Ilala Dar es Salaam umefanyika hii leo licha ya kukumbwa na tafrani iliyozuka baada ya baadhi ya wagombea kudai kuwa mshindi wa kiti hicho Omari Kumbilamoto hakuwa halali kwa sababu uchaguzi huo uligubikwa na udanganyifu. Hata hivyo, vyombo vya dola vilifanikiwa kudhibiti vurugu na vuta ni kuvute iliyotokea kwenye ukumbi wa Anatoglo ulipofanyika uchaguzi huo, ambapo diwani wa kata ya Vingunguti wa Chama cha Mapinduzi Omar Kumbilamoto alichukua ushindi na kutetea kiti hicho kwa kuwashinda wagombea wa vyama vya CUF na Chadema. Ili kufahamu zaidi, nilizungumza na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Jumanne Shauri.
Leo tulikuwa na uchaguzi wa naibu meya, na kwa hiyo uchaguzi umeisha na CCM wameshinda kwa kura 27 kwa 25. Ndio.
Sasa vurugu zilisababishwa na nini? Maana tunaambiwa zilitokea kuelewana katika pande mbili.
Vurugu, kulikuwa na msimamizi mmoja wa wakala wa mgombea wa Chadema ambaye alienda kumsimamia kuhesabu kura za mgombea wake. Alipofika kule wakati wa kuhesabu kura, kulikuwa na kura moja ambayo yeye alisema ilikuwa imeandikwa upande ambao sio. Kwa hiyo kwenye makubaliano yale yeye hakukubali kwamba ile kura anataka iwe imeharibika wakati jina lilikuwa limeandikwa upande mwingine. Kwa hiyo akaleta vurugu, ndio hiyo polisi ikabidi wamdhibiti.
Kwa hivyo hivi sasa huyu ambaye alileta vurugu anashikiliwa na polisi.
Wakati ule aliachiwa tu, alikuwa hajachukuliwa na polisi. Sina uhakika huko mbele kama polisi waliamua kwenda kumchukua tena na kumfungulia mashtaka, lakini pale tulimaliza salama na kila mtu akaondoka. Mwenyekiti mstahiki meya alifunga mkutano na baadaye tukaendelea na taratibu nyingine.
Kwa hivyo mshindi aliyetangazwa ni nani wa Chama cha Mapinduzi?
Alikuwa Omari Kumbilamoto wa Chama cha Mapinduzi.
Ni Jumanne Shauri huyo akizungumza na Ivona Kamuntu. Zaidi ya watu 1,400 wamethibitishwa kufariki dunia nchini Indonesia, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuendelea kuongezeka kutokana na athari za tetemeko na tsunami vilivyotokea mwishoni mwa juma lililopita na kuathiri zaidi kisiwa cha Sulawesi. Kuongezeka kwa idadi ya waliofariki dunia nchini Indonesia kunatokana na kazi inayoendelea kufanywa na vikosi vya uokoaji ambavyo kwa sasa vimeyafikia maeneo mengi zaidi yaliyokuwa hayafikiki kwa urahisi kutokana na kuharibiwa kwa miundombinu. Raymond Nyamwihula ana taarifa zaidi.
Hii ndiyo hali halisi katika kisiwa cha Sulawesi ambako kila kukicha inashuhudiwa miili zaidi ikipatikana kutoka kwenye vifusi vya majengo yaliyotitia baada ya tetemeko na tsunami. Simanzi ndiyo iliyotawala zaidi wakati huu ambapo kiu ya wengi ni kuipata miili ya wapendwa wao, licha ya ukweli kwamba kwa sasa mingi imeharibika baada ya kukaa muda mrefu kwenye vifusi ama matope. Hapa ni katika mji wa Palu ambako Rais wa Indonesia Joko Widodo amefika kujionea hali halisi ya madhara ya tetemeko na kimbunga, lakini pia kuvitia moyo vikosi vya uokoaji vinavyoendelea na kazi. Baada ya kuridhishwa na kazi za vikosi vya uokoaji, akawa na ujumbe muhimu kwa wakazi wa Palu.
Penting saya titipkan tadi kepada gubernur, pada bupati agar titik-titik ekonomi itu mulai dibuka kembali, sehingga mulai menuju ke sebuah kehidupan sehari-hari yang normal kembali.
Jambo muhimu ambalo hata gavana na viongozi wengine wa hapa nimewaambia ni kwamba maisha ya kawaida ya kila siku ni vyema yakaendelea. Nasi vikosi vyetu vinaendelea na kazi huku tukianza awamu nyingine ya kujenga tena mji.
Sambil evakuasi terus dilakukan, sambil nanti tahapan yang kedua rehabilitasi, rekonstruksi itu juga dilakukan.
Ni muhimu shughuli za kiuchumi zikarejea mahala pake.
Tetapi yang paling penting memang titik-titik ekonomi ini harus mulai dibuka.
Mpaka mchana wa leo, idara ya maafa nchini Indonesia imesema walikuwa wameizika zaidi ya miili 500 na kuendelea kusisitiza inayopatikana izikwe mara moja ili kuepusha magonjwa ya kuambukiza. Wakati hali ikiwa haijawa tulivu huko Sulawesi, taharuki imeibuka baada ya moshi wa volkano kuonekana kwenye mlima Soputan, ambapo taarifa zinasema hali hiyo imechochewa na tetemeko lililolikumba eneo hilo. Idara ya maafa imesema hakuna madhara yoyote kwa binadamu yaliyoripotiwa, zaidi ya wananchi kutakiwa kuchukua tahadhari baada ya moshi huo wa volkano. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali imejipanga kukabiliana na watu wanaojihusisha na uingizwaji wa bidhaa kwa magendo huko Zanzibar. Rais Shein ameeleza hayo katika hafla ya ufunguzi wa mfumo wa kuimarisha usalama katika mkoa wa Mjini Magharibi, akisisitiza serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeimarisha sheria ya kikosi cha kuzuia magendo KMKM ili kudhibiti uingizwaji wa bidhaa mbalimbali kwa njia ya magendo. Naima Haji ana taarifa zaidi.
Ni uzinduzi wa mfumo wa kuimarisha usalama katika mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua mfumo huo huku akiwatahadharisha wananchi wanaovunja sheria. Dr. Shein amesema serikali imenunua vifaa vya ulinzi ambavyo vitaweza kusaidia kubaini wahalifu katika maeneo yote ya baharini, kiwanja cha ndege, maeneo ya Mji Mkongwe pamoja na barabara za mji wa Zanzibar.
Serikali imeimarisha sheria yake ya magendo, tumeipa nguvu zaidi KMKM sasa. Si kukamata tu na kuchukua hatua nyingine, na vyombo vifanya kazi hivyo sasa wanavyo, na watahadharisha wafanya magendo ya karafuu Unguja na Pemba, na wanafanya magendo ya sukari, mafuta ya kupikia na vingine, hasa kwenye visiwa vidogo vidogo, Uzi na sehemu nyingine zile, waache.
Sasa Mheshimiwa Rais, umetuwezesha kuweza kukabiliana na matukio yote ya kihalifu, lakini vile vile ya kiusalama, ya uokozi na mengineyo.
Hadi sasa jumla ya kamera za ulinzi 922 zimefungwa na kampuni ya Room Solution katika maeneo ya mji wa Zanzibar, ikiwa ni mwanzo wa utekelezaji wa mradi wa ulinzi na usalama visiwani Zanzibar.
Ndege zisizo na rubani au drones tatu zimenunuliwa, moja aina ya quadcopter yenye injini 4 yenye uwezo wa kurusha na kuchukua taarifa yenye uwezo wa kuruka na kuchukua taarifa kwa muda wa saa moja. Mbili zenye uwezo wa kuruka masafa ya juu zaidi na zina uwezo wa kufuatilia na kukusanya taarifa kwa muda wa masaa 3 zikiwa angani.
Naomba tu uendelee, usikomee tu mjini, kwa sababu mjini ni mjini, chaka la watoro, lakini hata vijijini na hata katika baadhi ya maduka au baadhi ya chochoro nyingine zitiwe ili ziweze kuwasaidia wananchi kwa kuangalia nini uhalifu, namna gani tunaweza kuupunguza au namna gani tunaweza kuukabili wakati pale kinapotokea.
Kuzinduliwa kwa mradi huu wa ulinzi na usalama hapa visiwani Zanzibar kutasaidia kuondoa ama kupunguza vitendo vya kihalifu ambapo hapo awali vilikuwa haviwezi kurekodiwa na kwa sasa vinarekodiwa kupitia kamera ambazo zimefungwa ndani ya mji wa Zanzibar. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Serikali katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro imeamuru kurejeshewa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA ardhi yenye ukubwa ekari 19 ambayo ilikuwa imeuzwa kinyemela kwa mwekezaji. Hatua hiyo imefikiwa baada ya mwekezaji huyo Havitage Harris kushindwa kuthibitisha mkataba wa kisheria wa manunuzi ya ardhi hiyo. Enos Masanja anatuarifu zaidi.
Mazao ya mboga mboga yamenawiri katika shamba hilo ambalo lilikuwa katika mgogoro baina ya BAKWATA na mwekezaji kwa zaidi ya miaka 10. Mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amelazimika kutembelea shamba hilo akiongozana na kamati yake ya ulinzi na usalama. Wamiliki halali wa shamba hilo lililoko katika eneo la viwanda la Machine Tools wamekuwa wakimtuhumu mwekezaji Harithi kujimilikisha kwa njia ya udanganyifu, lakini naye akijitetea alinunua kihalali na malipo kuyafanya katika akaunti ya baraza hilo la Waislamu.
Hii document mliosaini, ile ardhi ni ya kwenu mliobadilishana na hii
Ye Malia alisema kwamba anakwenda Rashid Malia ambaye ndio katibu wa upande wa
mali ya nani? Nani? Swali, document, ardhi ni yenu, ile ya kule ni yenu, ili mbadilishane na hapa ni yenu, sio ya kwenu,
hapana.
Baada ya majibu kukosekana, hatimaye mkuu wa wilaya anatoa maamuzi.
kwa sababu hamna hati, hamna chochote, ardhi iko chini ya BAKWATA. Takbir! Nawapa masaa 48 waondoe, muondoe mali zenu hizi zote.
Kana kwamba hiyo haitoshi, agizo jingine likafuata.
OCD yuko wapi?
Mheshimiwa, naomba radhi kwa hilo.
OCD, yani kwa sasa naongea na OCD.
Mheshimiwa, naomba radhi kwa hilo.
OCD yuko wapi? OCD huyu hapa, kamate. Takapomaliza kumkamata akae ndani kwa masaa yangu ya kutosha, awe sehemu salama, lakini akusaidie kumtafuta mtu aliyesaini nyaraka hizi. Kesi ya kisheria, utaratibu wa kisheria ufuatwe, tujue ni kwa nini walisaini nyaraka hizi nje ya utaratibu.
Mwekezaji huyo hatimaye huyo mikononi mwa polisi.
Karibu sana. Asante.
Pembeni yake lakini viongozi wa BAKWATA wanaona furaha iliyokuwa imezuiliwa kwa miaka 13 sasa imerejea.
Tumefuata kwa mkuu wa wilaya, tunashukuru naye mkuu wa wilaya ndani ya masaa 48 ametake action kiasi cha kushughulikia na kuturejeshea ardhi yetu.
Ni bahati mbaya mno kuona kwamba uwekezaji huu wa mamilioni ya fedha umejengwa katika msingi ambao ulikuwa tayari kwenye mgogoro. Haya ni mambo pengine yanayohitaji mazungumzo baina yake yeye pamoja na uongozi wa sasa wa BAKWATA ili hatimaye aweze kuona endapo ataendeleza tena kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone katika eneo hili. Enos Masanja, Azam News, Hai.
Na sasa basi tukapate utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya usiku, karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na kwa usiku wa leo, upepo wa bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea mashariki kwa pwani yote na kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi, lakini katika maeneo mengi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu bila kuwa na mvua. Lakini hapo kesho katika ukanda wa pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha Joto katika ukanda huu kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 30. Na katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi pia katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, lakini katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mikoa ya Mara pamoja na Kagera, na hizi ni mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Mkoani Mwanza kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi. Shinyanga kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mkoa wa Kigoma, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Kigoma kinatarajiwa pia kufikia nyuzi joto 33 na kufanya mkoa huo kuwa na hali ya joto zaidi kuliko maeneo mengine ya ukanda huu. Mkoa wa Rukwa unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Katikati mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu hapo kesho, wakati maeneo ya nyanda za juu kusini kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mikoa ya Iringa pamoja na Mbeya, na hizi ni mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Ruvuma unatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Pwani ya kusini hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa ni nyuzi joto 28 katika mkoa wa Lindi, lakini mkoa wa Mtwara ni nyuzi joto 29. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Halima Shebuge.
Zanzibar yadhamiria kuwanyima uongozi wanaofuja mali za umma. Lugola ahimiza udhibiti wa uhalifu kupunguza msongamano magereza.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles. Kamati ya Sheria, Utawala Bora na Idara Maalum Zanzibar imeitaka Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Zanzibar kuweka kifungu maalum katika sheria yake chenye uwezo wa kuzuia kupata nafasi ya uongozi wa umma ikiwa mtu huyo atakuwa na madeni makubwa. Mwenyekiti wa kamati hiyo Zulfa Maka amesema kipengele hicho kitasaidia kupunguza viongozi wanaotumia mali za umma kwa maslahi binafsi. Tumo Said na taarifa kamili.
Katika hatua nyingine, Mwenyekiti Zulfa amesema kutungwa kwa sheria hii kutasaidia kuwabana viongozi wote wenye madeni ambao wataweza kutumia matumizi mabaya ya fedha endapo tu watashindwa kulipa fedha hizo kabla ya kupata uongozi. Kamati hiyo imeshauri idara ya serikali mtandao kuandaa mfumo wa kielektroniki ambao utaweza kusajili na kuhifadhi taarifa za mali na madeni ya viongozi wa umma.
Ili kuhakikisha lengo la mfumo huu limekamilika kwa wakati uliokusudiwa. Aidha, kamati inashauri mfumo huu usimamiwe na idara ya serikali mtandao ili kudhibiti uharibifu wa taarifa za viongozi wanaweza kufanywa na watu wenye kutumia vibaya mitandao hiyo.
Katika ripoti ya pili ya utekelezaji wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa mwaka 2017-2018 imeeleza kuongezeka kufanyiwa kwa uhakiki wa viongozi kutoka viongozi 38 kwa mwaka 2016-2017 hadi kufikia viongozi 103 kwa mwaka 2017-2018, sambamba na kupokea malalamiko 6 kutoka kwa wananchi ambayo yanahusiana na matumizi mabaya ya madaraka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti ya pili ya utekelezaji wa kazi za tume ya mwaka 17-18 tayari imewasilishwa kwa Mheshimiwa Rais tokea tarehe 25 Septemba mwaka 18 kwa mujibu wa kifungu cha 29(3) na sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 4 ya mwaka 15.
Mbali na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuchangia maoni ya hotuba hizo, pia kumewasilishwa mswada wa sheria ya wakala wa uchapaji wa serikali.
Hivi mwenyekiti, najiuliza mbona malalamiko kidogo sana ni 6, na wakati tume yetu bado naamini ni mpya, tunakwenda, inawezekana tukaanza sasa kuyabadilisha. Kuna malalamiko, kuna tuhuma na kuna tuhuma nzito.
Mheshimiwa, maadili ni jambo muhimu na tunaamini kwamba bila maadili hatuendi. Kwa hivyo tunapoambiwa kwamba kiongozi anatakiwa aweke uwazi wa maisha yake na baskeli na redio na TV mfano tu, hilo ni jambo sahihi, kwa sababu pana leo na kesho.
Rasimu hii ya mswada huu imezingatia maelekezo ya serikali yaliyotolewa wakati ilipowasilishwa Katika taarifa ya hali ya uendeshaji wa idara ya uchapaji na mpiga chapa mkuu wa serikali katika vikao vya serikali husika.
Kesho inshallah tunatarajia vikao vya Baraza la Wawakilishi vilivyodumu kwa muda wa wiki mbili kufikia tamati. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Serikali imeweka bayana kuwa haina mpango wa kupanua magereza yaliyopo ili kukabiliana na msongamano wa wafungwa na mahabusu kwenye magereza yake yaliyopo maeneo mbalimbali, na badala yake imelitaka jeshi la polisi kuimarisha ulinzi saa 24 ili kuhakikisha vitendo hivyo vinakomeshwa. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameeleza hayo wakati wa ziara yake mkoani Mbeya na kubainisha kuwa serikali itatoa pesa kwenye ukarabati wa magereza yaliyochakaa tu na wilaya mpya zinazotangazwa. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anatuarifu.
Waziri Lugola amesema moja ya mikakati yake ni kupendekeza adhabu mbadala ambazo zitasaidia wafungwa na mahabusu kutumikia adhabu zao wakiwa nje ya gereza. Katika kufanikisha hili, serikali itaendelea kushirikiana na mahakimu kupitia sheria ya huduma kwa jamii, hatua ambayo itampa mamlaka hakimu kutoa adhabu mbadala.
Serikali ya Magufuli haiwezi ikatoa fedha za namna hiyo, lakini natambua ziko wilaya mpya na mikoa mipya ambako kule serikali tutajenga magereza. Magereza ambayo yako siku zote, yale ambayo yana ubovu tutakarabati, lakini kwenye msongamano moja tutahakikisha kwamba jeshi la polisi wanaendelea usiku na mchana, iwe mvua liwe jua, kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua.
Lakini pia Waziri Lugola ameonyesha kukerwa na utitiri wa vituo vya ukaguzi kupitia polisi wa usalama barabarani, na kilichomkwaza zaidi ni tabia ya baadhi ya askari hao kuwapiga faini madereva wakitumia vitisho ili kuwapunguzia adhabu kutokana na makosa yao.
Hakikisheni askari wetu wanaofanya kazi hii wawe waaminifu, wawe waadilifu. Na hayo mambo ya kuandika makosa ya gari mengi alafu ukasema kila kosa linalipwa peke yake, baadaye unamtisha dereva kwamba nikuandikie au nikupunguzie. Hakikisheni hamfanyi hivyo, otherwise kazi nzuri mnafanya.
Utaratibu wa kuvusha magari makubwa kwa awamu kwenye maeneo yote ya miteremko mikali ni moja ya hatua zilizochukuliwa na jeshi la polisi, yakiwa ni maagizo yake. Hata hivyo, utaratibu huu umekuwa na changamoto kwa baadhi ya madereva.
Deni linaingizwa kwenye leseni,
Wakati gari ulikuwa unaendesha ya tajiri na umeambiwa kabisa gari mbovu na tairi imeisha.
yani badala ya kuingizia kosa la ulevi au leseni yako wewe dereva au kuvaa mkanda au mwendo kasi, wanaingiza hata kipara cha tairi, taa ziwaki wanaingiza kwako.
Au leseni au kuvaa mkanda, ile ndo inatakiwa ije, au mwendo kasi, cha tairi, Unaingiza kwa dereva.
Kuna gari inaweza ikakamatwa Singida, lakini ina deni linaloonekana ni kosa lilifanyika Mbeya, wakati gari hilo tarehe hiyo inayoonekana gari hilo lilikuwa garage huko huko Singida, halijawahi kufika Mbeya. Tatizo hilo lipo. Ingizeni makosa yanayomuhusu dereva na makosa yanayomuhusu mwenye gari.
Kuhusiana na magari ya abiria kutembea usiku, Waziri Lugola ameeleza kuwa kinachosubiriwa kwa sasa ni taarifa kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini ambayo itatoa dira na mwelekeo wa jinsi suala hilo litakavyotekelezwa, huku akiwataka wananchi kuendelea kuwa na subira. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Wakazi wa kata ya Ibaba wilaya ya Ileje mkoani Songwe wameiomba serikali kumtafuta na kumkamata fundi mkuu wa ujenzi wa kituo cha afya Ibaba, Mhandisi Godfrey Sichone, kwa madai ametelekeza mradi na kutokomea kusikojulikana baada ya kulipwa 90% ya fedha alizostahili ili kumaliza kazi yake. Rosie Magwe ana taarifa kamili.
Wakizungumza na Azam News, wananchi hao wameeleza kuwa mkandarasi huyo mbali ya kutoroka na kutelekeza mradi, tangu awali amekuwa akifanya kazi kwa kusuasua, hali iliyopelekea usumbufu wa kuchelewesha mradi na kuongezewa muda mara kwa mara.
Nimeumia sana kwa wangu mimi pamoja na wananchi wengine. Huyo jamaa aliyekimbia na hiyo hela, hatua za kisheria zifuatiliwe, aweze kukamatwa.
Kwa kuwa fundi ameondoka hapa kwa sababu ushiriki wake pamoja na mafundi aliowaajiri ulikuwa mdogo, ndio maana mafundi pia wanadai fedha ambazo walipaswa walipe kwa wakati.
Licha ya mkandarasi huyo kutokomea kusikojulikana, pia anadaiwa kutoweka na mishahara ya vibarua aliowaajiri kusaidia kazi za ujenzi kwenye mradi huo.
Huyo fundi aliwaleta hapa mafundi tu wengi tu tofauti tofauti, na wengi tu hapa wamekimbia kwa ajili ya maana ukiwaleta hapa walipi hela.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Songwe, Brigadier General Nicodemus Mwangela amefika kwenye eneo la mradi pamoja na jopo la viongozi wengine wakiwemo wajumbe wa kamati ya siasa mkoa. Amesema jeshi la polisi limepata taarifa hizo na limeweka mitego ya kumnasa mahali popote alipojificha.
Nimeshaongea na RPC na amenambia, ananipa taarifa za kwamba huyu mkandarasi anatafutwa, na mimi nini ambacho nimemsisitiza ni kwamba tunataka huyu mtu akamatwe upesi iwezekanavyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Tatizo liko kwa wasimamizi, wataalamu. Wataalamu ndio wanaoharibu hii miradi mingi. Wataalamu hawasimami kwenye wajibu wao unaostahili. Hawa ndio nitakao kula sahani nao moja.
Mradi huo unaotekelezwa kwa mfuko wa serikali na nguvu za wananchi unagharimu zaidi ya shilingi milioni 400. Hadi sasa ujenzi wake umefikia 78%. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa maagizo mbalimbali ikiwemo la wakala wa vipimo nchini kuhakikisha wanawachukulia hatua wafanyabiashara wote wanaotumia vipimo visivyo sahihi, huku mkulima akiendelea kunyanyasika kwa kutopata tija ya kilimo anachokifanya. Waziri Mkuu ametoa maagizo haya mkoani Morogoro wakati wa maadhimisho ya miaka 25 ya mtandao wa vikundi vya wakulima nchini, ambapo ameeleza kuwa bila kudhibiti changamoto zinazowakabili wakulima wadogo nchini wataendelea kuwa na uchumi duni. Robert Mayungu anafafanua zaidi.
Kutokana na changamoto zinazowakabili wakulima wengi hapa nchini, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa ametoa baadhi ya maagizo katika maadhimisho ya miaka 25 ya mtandao wa wakulima hapa nchini yaliyofanyika katika mkoa huu wa Morogoro.
Na kupitia mkutano huu naziagiza halmashauri zote kuendelea kupima ardhi walionayo maeneo ya makazi na mashambani, ili wananchi waweze kupata ile hati kwenye ardhi anayoimiliki iweze kumsaidia kuwa ndio mtaji wa kuingilia benki kupata mikopo mbalimbali. Ardhi ambayo inachukuliwa kutoka kwa wawekezaji wasiotimiza masharti ya uwekezaji, yote tunaipeleka kwa wakulima. Tumeagiza mara kadhaa kwa wakala wa vipimo wafuatilie hili, lakini bado naona kuna tatizo linaendelea. Natoa agizo la mwisho kwa wakala wa vipimo wahakikishe wanashirikiana na halmashauri zote nchini kwamba mazao yetu yasipimwe kwenye vipimo visivyokuwa rasmi. Wiki ijayo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, msimamizi mkuu, mtendaji mkuu wa hii sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi atakwenda nchini China. Moja kati ya jukumu ambalo amenidokeza hapa ni kuendelea kufuatilia maeneo yaliyopita kuhakikisha kwamba masoko yale tunayapata. Kwa hiyo wakulima, jitihada zipo serikalini mpaka chamani.
Aidha, mwenyekiti wa mtandao wa wakulima hapa nchini Abdugea pamoja na mkurugenzi wa mtandao huo wanaainisha baadhi ya changamoto pamoja na mafanikio walioyafikia kwa miaka hii 25.
Changamoto ya bei za mazao. Kwa kweli bei za mazao katika misimu hii ya 2016, 17, 17, 18 zimeonekana kuanguka sana.
Ukuaji wa wanachama hadi kufikia wanachama zaidi ya 300,000 na wanufaikaji wa shughuli zetu takribani milioni 2 wakiwa wamenufaika na shughuli za MVIWATA mbalimbali. Mafunzo kwa wakulima kuhusu taaluma mbalimbali zaidi ya 115,000, kujenga na kuboresha miundombinu ya masoko mbalimbali 10 ikiwemo soko la Kibaigwa, Tawa, Kinole, Nyandira, Igurusi, Kasanga, Mkata, Igagala, Malolo na Matai.
Zaidi ya wakulima 2000 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wamekusanyika katika mkoa huu wa Morogoro na kufanya maadhimisho katika kusherehekea miaka 25 ya mtandao wa wakulima hapa nchini. Mtandao huu unajulikana maarufu kama MVIWATA. Kutoka hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.
Rais Dr. John Magufuli amemteua Dr. Arnold Mathias Kihaule kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NEDA. Dr. Kihaule anachukua nafasi iliyokuwa inashikiliwa na Andrew Masawe aliyekuwa na kaimu nafasi hiyo. Uteuzi wa Dr. Kihaule umeanza leo baada ya kuteuliwa. Kabla ya kuteuliwa, Dr. Kihaule alikuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ardhi.
Naam, basi leo kwa sababu ya muda kibwagizo kitakuwepo kesho, na tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Sasa muhakikishe kufanya reforms kwenye wizara.
Rais Magufuli achoshwa na utendaji Wizara ya Mambo ya Nje, aagiza mabadiliko.
Mkurugenzi kwa mamlaka alionayo amechukua hatua ya kuwavua madaraka.
Rungu la kufutwa kwa mtihani chemba la tua kwa watendaji wa elimu.
Uchaguzi wa naibu meya Ilala wakumbwa na tafrani, Kumbilamoto ashinda. Naam, basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari hapa, na tunakushukuru sana umekuwa nasi tangu tulipoanza taarifa hii ya habari hapa Azam News. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Panapo majaliwa kesho tutakuwa na taarifa ya habari nyingine. Wakati sasa ni wa kumpisha Ahmed Abdallah kwa mshike mshike viwanjani, na baada ya hapo usikose Sultani. Kuna nini leo? Mambo mazito. Hurem bado anazidi kupakaza au? Kwaheri.